Tuko na Shabani Mpira Pesa, moja kati ya stori kubwa sana hapa Bongo Tanzania ni mnyama Simba Sports Club anaendeleza mwendelezo wake wa hamasa kwa mashabiki na uzinduzi wa matawi. Shabani, vipi?
Poa poa, nashukuru Mwenyezi Mungu tuko poa.
Mama anakwenda
Tuko poa maana toka asubuhi leo tuko kwenye mchaka mchaka wa hamasa. Nadhani sasa hivi ndo tunakuja kumalizia hapa wekundu wa Vigoa, Chamanzi, Mfenesini, lakini hata huko tulipopita Chanika kote tumeenda vizuri na kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
sasa. Bwana Shabani, ukiacha hayo bwana, kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kinachoongoza kwenye trending ni jezi za Young Africans ambazo wamezitambulisha mchana huu, wakati nyinyi mnaendelea na jambo lenu.
Yes.
Kwanza umepata nafasi ya kuzitizama?
Nimezitazama jezi zao, lakini kwa upande fulani nimependa jezi yao ya njano kwa sababu imekuwa na apron, yani ni watu ambao wamewapendelea mpaka mamalishe. Yaani mamalishe wasipate tabu. Unajua mamalishe akivaa nguo anavaa na ile apron kuzuia mauchafu. Sasa ukinunua jezi ya Yanga basi apron unapata kabisa hapa. Kwa hiyo yani lile tu limenifurahisha. Yani wamewatendea haki mamalishe. Sababu mamalishe walikuwa na gharama mbili. Unavaa nguo yako alafu unanunua apron unavaa. Sasa Yanga wametengenezea apron. Kwa hiyo ukinunua jezi ya Yanga ya njano, ina maana unakuwa tayari ushapendeza, unapika chakula chako, unakata kitunguu, uchafu wote unaingia hapa mbele kwenye apron. Kwa hiyo ubunifu wao mzuri.
Umeonaje ubunifu ule lakini?
Nimeupenda kwa sababu wapendelea mpaka akina mamalishe. Sasa mamalishe kama walikuwa wanapata gharama za nguo mbili mbili kuvaa kwa sababu ya joto, sasa hivi anavaa moja tu, akivaa ile ya njano hapa ina apron anamaliza shughuli.
Shabani, unazinanga sana jezi zao.
Kwa hiyo mimi niwapongeze kwenye hilo. Hamna, mzuri, mzuri. Sasa jezi ina apron ya mamalishe, hiyo hiyo jezi mbaya, si jezi mzuri. Kwa hiyo mimi niwaambie, niwapongeze. Na jezi yao ya kijani vile vile mzuri, na naona wametoa tena nyeusi nyingine, alhamdulillah. Sasa wasubiri mziki wetu kesho. Wasubiri mziki wetu kesho.
Kumbe kwenye zile jezi zote tatu ambazo amezitoa umevutiwa na njano.
Ya njano nimependa kwa sababu ya ile huduma ya kina mamalishe. Nimeipenda sana.
Kijani muone na kola fulani.
Inakola hata yani kola ya hapa ile walivyokata, kama akivaa mama ambaye ananyonyesha, akifanya hivi tu anatoa ziwa. Vizuri tu anaweka, anampa mtoto anakula. Yani kwa kusema kweli mtu ambaye kaplani jezi sasa hivi, Mwenyezi Mungu amweke. Kampita, amempita hata yule Sheria Ngoi Zingoi.
Unamaanisha nini? Sheria ngoja.
Kampita yule jamaa yuko vizuri kwa sababu katengeneza kitu kilichotakiwa. Akuweka jeneza, akuweka kaburi, akakuweka boma. Alichokiweka yeye apron ya wale mambalisha. Kwa hiyo jezi ya njano alhamdulillah imependeza.
Jezi ya njano. Yaani wewe umeng'ang'ania apron.
Imependeza. Nimependa kwa sababu akina mama yani walikuwa wanapata shida. Hata mimi nyumbani kama siku naamua kumsaidia mke wangu nitanunua ile nitavaa.
Utanunua jezi ya Yanga?
Nitakatakata, nitakatakata. Sasa siko kazi maalumu, nitavaa kwa sababu ya ile apron iliyokuwa mbele.
Mara kadhaa jezi huwa zikitoka huwa mna tabia ya kuzungumza in negative way. Tukizungumzia positive way, Shabani, jezi mbunifu amefanya kila aliloweza ili mradi kuwavutia na tia nakshi zile. Wewe kwako kwa nini unasema ni apron bwana Shabani?
Yani ujue yani kwenye jezi kinachohitaji mbunifu wenu awe na uweledi sana katika nguo. Na ndio maana unakuta jezi ya Simba yoyote hata akivaa mtu hata kesho kesho kutwa, hata iwe ya mwaka jana, kasoro mdhamini tu ndo anafanya mtu asivae. Lakini jezi ya Simba hata ukivaa miaka 10 na kwa bado right. Niambie hii jezi hata nikivaa miaka mingapi, yani jezi ambayo haichuji. Wao wanachokosea, kuna mtu anamwangalia na ndo wao wafanye. Sasa lile linawakosi, ndio maana hata kwenye jezi ya ligi, na ndo klabu ambayo imetoa jezi za ligi za design moja mara mbili, alafu kwa mdhamini tofauti.
Sio kwamba ziliwahi kuisha kwenye soko.
Zilikuwa mbovu na wafanyabiashara wamelalamika. Kuna wafanyabiashara mpaka leo mizigo iko mingi. Leo ukienda Sanda anatangaza, ukinunua moja shilingi 10,000 anakupa ya pili ongeza. Kwa hiyo moja 5,000. Sasa jezi mzuri imeshaje sasa? Lakini baadaye wakatoa nyingine wakaandikania. Sasa hawa katika kutengeneza jezi wajaribu kutengeneza jezi kama jezi, wasitengeneze mambo mengi. Ndio maana katika plani yao mbunifu wa sasa hivi kaona akina mama anapata shida, akatengeneza apron kwenye jezi ya njano. Nimpongeze katika hilo.
Si kwamba unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa Shabani.
Hapana. Hapana.
Mimi sijakuzoea ukiona unasifia kwa upande wa watani kaka.
Kajitahidi kwa si kajitahidi kwa sababu kawapendelea kina mama ambao waliachwa. Hamna jezi ya timu yoyote ambayo imeweka apron katika jezi yake. Lakini wao wameweka kwa kuwapendelea kina mama.
Ili mtu awe anavaa apron hapa, ili hata akipika akikatakata vitunguu na nyanya mipango iende vizuri.
Ndio. Wewe umefurahishwa na jezi za watani Young Africans. Labda kwa upande wako, imani yako kwa Jayrutty kuelekea uzi wenu sasa ambao unatarajia kutambulishwa siku zijazo, imani yako ni ipi kaka?
Tuombe Mungu kesho atuamshe salama Alhamis. Jezi yetu inatoka kesho tarehe 20 Alhamis. Jayrutty analeta umeme mwingine wa kuwatesa watu na kufanya watu wazidi kukonda, na aliyenunua jezi ya leo yenye apron ajione yeye mnyonge baada ya siku kutoa. Walitangaza jezi yao watatoa Alhamis, jezi yao chache. Wamechungulia, wameona kabisa Jayrutty akitoa umeme wao itakuwa so story, itakuwa tena kituko. Kwa hiyo ndio maana wametuwai. Kama rekodi zenu waandishi mnazo. Msemaji wao alisema jezi yao inatoka Alhamis. Itatoka Alhamis pamoja na Simba. Lakini mwisho wa siku wametoa leo kwa sababu washajua baba ambaye ana shughuli ya jezi mwenyewe anatoa jezi kesho. Story isingekuwa kwao ingekuwa kwetu. Sasa wasubiri umeme kesho wa Jayrutty. Kesho ndo zinatoka jezi sasa za mpira, sio jezi za wakina mamalishe ambao watazivaa sababu ya apron ya mbele.
Kwa hiyo ina maana ni kama hivi wameshtukia mtego huu.
Kesho uzi unatoka mapema. Utakapotoka jezi yetu ndo kila mtu atajua kwamba sisi tunavaa jezi ya staili gani. Kwa hiyo mimi niseme tu, kama wenyewe ndo wamejipanga kutengeneza jezi ile, basi mtu alowatengenezea katufurahisha sana wana Simba.
Kaka, wewe una uhakika na uzi wa Simba kwamba utateka vichwa vya wapenda michezo nchini?
Hatunaga jezi mbovu katika maisha yetu. Tunatoa jezi bora sana. Ndio maana wana Simba ndo watu ambao wananunua jezi nyingi kuliko mashabiki wa timu nyingine yoyote. Ndio maana wana Simba ukivaa jezi yake muda wote wana furaha. Fikiria, imagine tumekosa ubingwa miaka 4, tumefungwa na mtani mara 6. Washabiki wenye furaha nani? Wewe unavyoona. Yaani mimi wewe leo ukiambia si tumekosa ubingwa miaka 4 uamini. Lakini nyuma mwiko mchukue na jezi ya makaburi na magofu, alafu muweke, alafu niweke mimi. Utaona kabisa yule amebeba makaburi yuko hoi. Lakini mimi sasa tunaniona nilivyo au nioni?
Shasha uso umetaba
Toka asubuhi na tabasamu mpaka sasa hivi nimefika Vigoa hapa Chamazi na tabasamu. Na nikitoka hapa naondoka na tabasamu. Na Jumapili nitatabasamu zaidi.
Jumapili.
Yes.
Petro si wanyonge.
Ndio maana tunaendana na viongozi wetu. Wamesema tubaki Benjamin Mkapa. Mashabiki wote tumelizia kubaki Benjamin Mkapa. Na tumeambiwa tukate tiketi kwa pesa na watu wanakata tiketi kwa pesa. Hakuna bure. Nadhani juzi stilio watu walisema Ahmed alisema bure. Lakini baada ya kusema Ahmed bure, nadhani kilichotokea wewe uliona. Katika comment za hao watu baada ya kusema mashabiki wale hawataki bure, kuna mwana Simba kapinga hilo swala. Sisi klabu yetu ina thamani na mashabiki wa klabu ya Simba wana thamani. Huwezi kuwa na thamani na kitu cha bure katika maisha. Hata mke ukipewa bure, huyo sio mke, huyo garasa. Basi hata masafu peleka kwa si Waislamu, hata masafu peleka upewe mke, heshima yako ipo, umethamini, umetoa mahari.
Toa mahali.
Lakini unapewa mke bure bwana, nenda naye basi, huyo sio mke, janga. Ndio maana unaona mechi zao za bure, ndio maana hawafanyikiwi. Simba tunafanyikiwa bwana. Ndio maana sisi tukifungwa tuna raha, tukishinda tuna raha, tukitoka draw tuna raha, jezi zetu zina raha. Mi jezi nimevaa toka saa 2 asubuhi na natoka nyumbani kwangu mpaka sasa hivi haijaloa na bado inawaka.
Bado
Na hata kesho nikitaka sema nivae hivi hivi, kesho navaa. Na umeme unaotoka kesho watazimia, na zile ploni zao walizotoa leo, kesho shughuli wanayo. Na wametoka kwenye rangi yao nyeusi sasa hivi wameingia kwenye ile kaniki ya kupauka ile. Na ndo wameingia. Ile sio nyeusi. Alafu wanachokosea asili yenu kijani, njano, nyeusi. Wekeni nyeusi si zipo. Mbona mnaenda kuweka brown? Brown hiyo rangi hiyo ya nani? Tengenezeni kitu kilichokuwa hai. Wametengeneza kama vile kinyonga, jezi ile nyeusi na vinyonga kibao ndani.
Wanasema buibui hivi.
Buibui. Kwa hiyo wamechukua buibui na ndo wameweka.
Wanasema hivyo ni kama buibui. Sio mimi.
Hakuna buibui mweusi bwana. Yaani ile spider.
Pale wameandika kutoka kwenye nembo na wao wamekuja nayo kwao.
Basi huyo mbunifu wao kiboko. Nimpongeze, yuko vizuri sana. Nahisi kuna siku anaweza kuweka bilinganya. Kuna siku ataweka bilinganya katika jezi yao. Mimi nahisi. Kwa sababu wataambiwa bilinganya inamuongezea binadamu, kuna kitu kinaongeza. Sababu wao watataka kuweka kitu kinachomuongezea kitu binadamu, wataweka bilinganya. Na wakiweka bilinganya tutawapongeza. Washaweka mpaka makaburi, majeneza, majumba ya zamani, washaweka misalaba. Sisi tumekubali. Lakini wao sasa kwa leo hii ni wapongeze tena, wamewapendelea mamalishe na mamalishe wamepata uniform.
Uniform?
Za kupikia ukiwa mgawani unamtengenezea mtu chakula.
Bana Shabani, tumalize na hili. Simba katika siku za karibuni wamekuwa hawana matokeo mazuri katika dimba la Benjamin Mkapa, hasa katika mechi za kimataifa. Mchezo dhidi ya Gaborone United bao 1-1, dhidi ya Nsingizini Hotspurs 0-0. Hii labda haiwapi pressure na Simba katika kuelekea mchezo huu wa kwanza kabisa hatua ya makundi.
Kwa kusema kweli lazima tuzungumze ukweli. Mechi zetu za hatua ya awali na hatua nyingine inayofuata, mechi za Benjamin Mkapa hatujafanya vizuri na sio kawaida yetu. Nadhani kila Mtanzania anashangaa kwa nini Simba hawajafanya vizuri kwenye mechi hizo. Lakini mimi niwaambie Simba, sasa tumeingia hatua ya makundi, hatua ambayo ya kuhakikisha kila mechi Benjamin Mkapa tunachukua pointi 3. Kwa hiyo yale yaliyopita tushajifunza na tumejua tulikuwa tunateleza wapi, na ndio maana unaona hata mtu mwingine baada ya kujipanga kahamia Zanzibar, kwa sababu kashajua sisi tushauri na nguvu zingine na tunachohitaji ni kupata pointi 3 kila mechi. Benjamin Mkapa tuna mechi 3, mechi tatu hizo tunasema tunapata pointi 9. Kwa hiyo mikakati yetu mechi zilizopita kweli hatujafanya vizuri, ila tuwaambie wana Simba wao ndo watafanya, wao ndo watakuwa chachu ya Simba Sports Club. Kila mechi Benjamin Mkapa kuchukua pointi 3. Tunaanza na Petro di Luanda ya Angola dhidi ya Simba Sports Club. Lazima tupate pointi 3 za kukusanya ili tupate pointi 9. Hatuwezi kupata pointi hizo kama wewe mshabiki usipokuja uwanjani. Ndio maana toka asubuhi tunahamasisha watu wetu kwa kuwakumbusha, sio kwa kuwalazimisha, kwa kuwakumbusha, sababu watu wazima wanajua. Wakate tiketi tukutane Benjamin Mkapa Jumapili tukamue Petro de Luanda. Unapokata tiketi yako ina maana moja kwa moja Petro de Luanda anakufa. Usipokata tiketi ina maana unaifanya Simba isipate matokeo uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaambie wakati tiketi kiingilio rafiki shilingi 5,000, shilingi 10,000, shilingi 20,000, 30,000 na 250,000 imeisha. Kwa hiyo unapokata tiketi yako unaifanya klabu ya Simba iweze kupata matokeo inshallah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.